Basi twende hapo kwenye hoja hizo hizo za double standard. Tuketi kwa Selemani Mwalimu.
Selemani.
Mwalimu amefungiwa michezo mitatu na ametozwa faini ya shilingi milioni 1.
Ndio.
Ni kwa mujibu wa kanuni, nataka tuline na neno kanuni. Kwa mujibu wa kanuni ya 41 kipengele cha 5 5 2 ibara ya 5 2
Kanuni iliyomwadhibu Sele ambacho kinasema yeah.
kinaeleza vipi hicho?
Na ibara ya 5 inasema hivi: mchezaji atakayefanya jambo lolote kati ya yafuatayo atafungiwa michezo isiyopungua 3 na au faini isiyopungua shilingi 500,000 mpaka milioni 2. Sasa hiyo ni 5 2, si ndio?
Yeah.
Ambayo ndio imetumika kupigana au kupiga kabla, wakati wa mchezo au mara baada ya mchezo kumalizika.
Na kilichofanyika pale ni kupiga.
Pale amepiga.
Amepiga. Kwa hiyo hiyo kanuni ipo fair kabisa.
Kanuni ipo sawa.
Iko sawa.
Isiyopungua 3.
Isiyopungua mitatu.
3. Na faini ya kuanzia 500,000 mpaka milioni 2. Sasa kala milioni 1.
Sawa. Hoja yangu sasa. Tofauti ya tukio lilolifanya Selemani Mwalimu kwa Andy Bikoko na tofauti ya tukio lilolifanya mwanangu wa Mbeya City Vitalis Mayanga kwa Anthony Mligo, nini utofauti wake?
Yes. Vitalis kwa Tony. Kabla sijaelezea hapo, kanuni iliyotumika kumwadhibu Vitalis ni hiyo kanuni ya 41 udhibiti kwa wachezaji, lakini ibara ya 21 ambayo hiyo inasema mchezaji atakayethibitika na kupatikana na hatia ya kumpiga mchezaji mwenzake isivyo kawaida au kwa kutumia nguvu kubwa kuliko kawaida au kupigana au kumpiga mwamuzi, kijana wa mpira au ofisa au mhudumu mwingine wa mchezo atasimama kushiriki michezo isiyopungua 5 na kufungiwa kati ya miezi 3 hapo sona au kufungiwa kati ya miezi 3 mpaka mwaka mmoja au faini isiyopungua shilingi milioni 1 bila ya kujali kutochukuliwa hatua au hatua yoyote iliyochukuliwa na mwamuzi uwanjani kwa mazingatio ya kanuni ya 41(5)(3). Hii ndio kanuni ambayo ilitumika kwa Baka, kwa Vitalis na Mudibeka.
Mudibeka
Yes, na Kante pia ndo hii ya na Soa pia ndo hii 41 ibara ya 21.
na Kante Soa, hiyo hiyo. Sawa, bado mimi narudi swali langu, naomba nielewe. Naomba nijue tofauti ya tukio la Selemani Mwalimu kwa Andy Bikoko na tofauti ya tukio la Vitalis Mayanga kwa Anthony Mligo. Nataka nijue tofauti.
Hakuna tofauti.
Hamna tofauti. Adhabu iliyohusika kumfungia Vitalis Mayanga. Moja, huyu mtu aliadhibiwa uwanjani kwa red card. Mnakumbuka?
Alipewa Nasoro Mwinchuli.
Na alikuwa Nasoro Mwinchu, straight red card, ambaye kitakwimu ama kikanuni una miss mechi mbili zinazofuata.
Yeah.
Nje ya hapo huyu mtu alifungiwa mechi 5. Maanake ukichukua mechi mbili zile nje ya hapo, maanake kamati ilimfungia mechi ngapi? 3. Salimisi mechi 5. Huyu alichokifanya Selemani Mwalimu kwa Andy Bikoko ni kile ambacho Vitalis Mayanga alikifanya.
Yeah.
Kanuni iliyotumika pale na hapa, kwa nini tofautiana? Ndio nataka nipate majibu.
Unajua ni swali ambalo nimejaribu kufuatia baadhi ya vitu ili nijue kwa nini imetokea hivi. Kwa mfano ikagusia issue ya Soa, nikasema labda Soa kwa sababu anajirudia rudia sana. Mtu akaniambia Kante kwa mara yake ya kwanza. Vitalis pia nikajaribu kufuatia kama shie kufungiwa kwa huu msimu hapana, labda kama na rekodi ya misimu ya nyuma huko.
Kwa huu msimu hapana.
Lakini vyovyote hivi hata kama na rekodi ya misimu ya nyuma, kwa sababu kuna mwingine pia kafanya mara moja na akafungiwa hii michezo. Nimeshindwa kuona tofauti iliyopo, lakini kitu ambacho mimi nimekigundua kwenye hizi kanuni, ujue kanuni iliyotumika kumwadhibu Sele iko sahihi, na hiyo hiyo pia ingeweza kutumika kumwadhibu Vitalis Mayanga.
Of course.
Kanuni ambayo imetumika kumwadhibu Vitalis Mayanga pia ingeweza kutumika kumwadhibu Selemani Mwalimu, kwa sababu Nesi alipiga.
Yeah.
Nimegundua kwamba kuna udhaifu kwenye hizi kanuni.
Kwenye hizo kanuni kuna udhaifu.
Yaani kuna vipengele vingi sana ambavyo vingine kuna muda vinatoa room ya weza mwingine awe na adhabu kubwa zaidi au mwingine ndogo zaidi. Sasa sijajua labda watu wa sheria kuna room kama hii wanaojua wao Au tu ni room ya kuweza maybe kutengeneza hicho ambacho tukisema wewe sasa.
Namna nyingine wanayotafasiri tofauti.
Kwa maana double standard. Kwa hiyo kwa sababu hapa mtu ukimkamata atakuja na kifungu cha kanuni kama ambavyo nimenukuu. Kitu ambacho ukisoma ni sahihi.
Maana mi nataka tu tusiende kwa kina Soa kwa nani.
Lakini
Nataka nione hawa wote. So wamepiga kiwiko?
wote wamepiga.
Wote wamepiga kiwiko. Hakukuwa na vurugu zaidi ya pale. Si ndivyo?
Yeah.
Na ukiangalia kwenye uzito wa tukio. Uzito wa tukio.
Matukio.
Ukienda vizuri kwa Vitalis Mayanga, unaweza kusema huyu mtu aliadhibiwa kutokana na dhamira, ila kile kiwiko hakikufika vya kutosha.
Yeah.
Tukaenda na lugha nyingine, Mligo kwa experience yake aloigain kaamua kumwibia mwamuzi, si ndivyo?
Ndio.
Ila tukio kweli dhamira ilionekana. Lakini hili tukio la Andy Bikoko kupigwa kiwiko na mwalimu, ili ni la wazi kabisa, yani unaliona kabisa pa mtu anapiga. Sasa nataka sema, yani tukisema tunapima uzito wa matukio, huyu akapigwa bani mechi 5 na red card juu, huyu hamna red card ila ni mechi 3 na faini ya milioni 1, na yule alipigwa faini ya milioni 1.
Na uzuri kanuni ya 21, hii kanuni ya 21 ambayo ilitumika kwa Vitalis, hii huwa haijali maamuzi yote ambayo itolewa na mwamuzi uwanjani.
Uzito umepimwa katika engo gani?
Aidha kadi alikupa hakukupa, itakuadhibu tu.
Hiyo nyingi
Yeah.
itakuadhibu.
Na kwa haraka haraka hizi kanuni ambazo Sajigu ametoka kuzisoma, kwa tafsiri haraka haraka ni kwamba moja inatumika kumpa adhabu mchezaji ambaye alifanya tukio ambalo halikuwa tukio labda la kumfika sana mchezaji mwenzake. Alafu kuna kanuni ya pili hiyo ambayo sasa ya mechi 5 inaangaliwa tukio ambalo ulilifanya likawa, ndio maana adhabu yenyewe inazungumza, yani hilo tukio ambalo umelifanya umemfika kiasi gani mchezaji mwenzako au umehatarisha maisha yake kiasi gani. Kwa haraka haraka kwa hizo kanuni itakupa jibu kwamba Vitalis alipaswa kufungiwa kwa kanuni ambayo imemfungia Selemani Mwalimu, na Selemani Mwalimu alipaswa kufungiwa kwa kanuni ambayo imemfungia Vitalis Mayanga.
Yes, Selemani Mwalimu.
Cha kwanza kabisa, Vitalis tukio lake lilikuwa linahusisha mpira.
Vitalis Mayanga.
Alikuwa anagadi mpira.
Yes, of course.
Mligo anatokea nyuma. Mwamuzi akalitafsiri ile tukio kwamba ni dangerous play, akamtoa akaenda nje.
Ambayo ilikuwa fair.
Fair kabisa. Selemani Mwalimu alikuwa linahusisha mpira, maana ile ni misconduct kabisa kiwanjani kwamba tuko tunasubiri labda ni foul inapigwa.
Kwamba ni
Kwa kona ile.
Ilikuwa ni ule ni utovu wa nidhamu ndio, kwa sababu kwanza tukio halihusishi mpira.
utovu wa nidhamu.
It seems inawezekana kuna maneno ambayo walikuwa wanarushiana pale au kuna kitu chochote ambacho ni kama ile Bacca iliyotokea.
Hata kuongea aliwekewa mkono tu.
Yeah, ni kama huwezi kujua, yani you never know. Mimi huwa naamini siwezi nikareact kama huyo kitu hujakisema. Ni kwa vile tu huwa hakuna sasa kitu ambacho
Labda ule mkono wa usoni ndio ulimkera.
Inawezekana mbona ulimkera kwamba alikuwa mzito sana kaka wote wa nini?
Kwa sababu si mkono usoni, Ulikuja hivi.
yes, yani lazima tu au kuna possibility kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho alikifanya labda Bikoko yeye ndo akaamua kurudisha kwa mazingira yale. Lakini angalia kile kiwiko ambacho alikirudisha. Yani kile ni kiwiko ambacho labda kama kingempata Bikoko jichoni, kile kilikuwa kinaweza kumletea shida kabisa.
Story nyingine. Huu ndo uhuni aliofanya Ibrahim Bacca kwa Ngita, yani ile Ngita,
Yani ni Ibrahim Bacca, yani yeah, kwa Ngita kile alichokifanya
Ile ya Zanzibar.
Jaki Singita.
tena vinafanana kabisa. Tukio alilofanya Bacca kule Zanzibar.
Yani unamtizama mtu afu unamrudishia kiwiko.
Na Bacca unakumbuka ni ya mchezaji wa Azam alimgusa, alikuwa kama alimgusa maeneo ya maungoni mwake, alimgusa.
Ni numu.
Kiunoni.
Baadaye ndio akawa amemrudishia kile kiwiko, which sasa kwa mpira haitafsiriwi hicho ambacho wewe umeambiwa, kinatafsiriwa wewe umereact vipi baada ya hapo. Kwangu mimi binafsi honestly kabisa, I mean kutokana na hao wengine ambavyo wamepita na adhabu wamepewa,
Unamuelewa mtu akisema hii ni double standard.
of course namuelewa kabisa. Yani haikupa, yani bado mpaka sasa hivi sielewi ni kwa sababu gani Vitalis Mayanga alipewa kadi nyekundu akafungiwa mechi 5 na akapewa adhabu ya naamini faini ya milioni 1. Then Selemani Mwalimu kwa tukio la namna ile amefungiwa mechi 3. Kwangu bado hainiingia akilini. Ile paswa
Inawezekana ni hofu maybe kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sasa, uhitaji pia ukijaribu kuangalia pia hata takwimu za Selemani Mwalimu ambazo yupo nazo, alifunga hapa katikati na alikuwa na takwimu nzuri sana, na sasa hizi ukimzungumzia katika upande wa kikosi cha Simba na magoli 4 ambayo
Tatu mfululizo.
hiyo haihusiani.
kayafunga. Kusimamishwa na uongozi maybe kwa Jonathan Sowah ambaye anakosekana, hatujui ni lini atarejea. Ikatokea tena wakampiga huyu bani ya mechi 5 na wana game za back to back hapa. Inawezekana hofu imejengwa hapo, ndo maana wametegea B17 na nani na nani, baada ya hapo adhabu. Maana ina apply hadi kwenye kombe la CRDB.
B17, B19, Singida na TRA.
Yeah.
Na TRA. Maana huko mbele aje apatikane.
Mechi ya Pamba yupo.
Yeah.
Hofu inawezekana imetengenezwa hapo, wanamkosa Soa, lakini pia game is back to back. Alafu watu wanataka ubingwa.
Ina maana kama itakuwa hiyo ndio sababu, basi kuna madhaifu, kwa sababu haijalishi Luis Suarez alifungiwa mechi 10 baada ya kumng'ata Branislav Ivanovic. Haikuangaliwa ndio top scorer sio wa Liverpool. Haikuangaliwa timu iko kwenye mbio za ubingwa, kilichoangaliwa mchezaji utaadhibiwa kutokana na tukio ambalo umelifanya. Yaani hata kama ingekuwa kwa sasa hivi Labda kufungiwa kwake kutaikosti timu yake kiasi gani, hiyo haiangaliwi kwa sababu ulichokifanya. Unajua ubaya bwana wa sheria, hata wewe Brain sasa hivi ukifanya kitendo chochote kile ambacho kinavunja sheria za nchi, haijalishi wewe Brain una mwanamke ambaye ana kazi, haijalishi una watoto watano, kwamba wewe ukifungwa sasa hivi watoto wako hawatosoma, sheria iangalii hivyo. Sheria inaangaliwa Brain utahukumiwa kutokana na kosa ambalo umefanya. Yaani wewe sio utatia huruma kwamba wewe una mgonjwa nyumbani, sijui una watu sio wanakutegemea, no. Taadhibiwa kulingana na tukio ambalo umelifanya. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi kabisa, na hichi kitu nilikiandika hata kwenye page yangu, na tukio yani instantly baada ya lile tukio ambalo lilifanya Selemani, nilikuja nikaandika kwamba tunategemea kamati itakapokuja kukaa atakutana na adhabu kama ambavyo wamekutana nazo wengine, lakini sija expect kiukweli yeye kukutana na adhabu ya namna hiyo.
Wengine. Kwa hiyo imekuwa surprise kidogo.
Inawezekana labda ni kwa sababu kwenye hizi adhabu zimetoka, Simba amekutana na adhabu nyingi sana. Kwa hiyo labda amejaribu kufanya ili kupunguza mzigo, kwa sababu ni kama kwenye ligi yetu waamuzi wana tabia moja. Akishakupa penati mara ya kwanza, mara pili hata kama tukio likitokea la penati hatoi. Yaani anaona kama haustahili kupata.
Asiwe Jafet Smart
Kwa hiyo next time mchezaji akijirusha kama Abdi Banda anatoka Simba Yanga, aadhibiwe mechi 3 akose na fine juu.
Tutegemee hilo. Mimi hata hilo tukio la Abdi Banda
Alibidi kwanza kama sio fine maybe ibidi iwe ni onyo.
ni onyo.
Sawa, ni mara ya kwanza.
Yaani unajua Brain, lile tukio ni moja kwa moja linahusiana na, ndio maana ningekuwa nimetajwa mifano ya hayo matukio hapo kwenye hiyo kanuni, moja kwa moja tungekuwa hatuna cha kujadili hapo, kwa sababu mifano ilitokea labda imetokea labda swala la wewe kupoteza muda kwa kiasi kikubwa, labda mchezaji alifeki injury kiwanjani akajidondosha, lakini kwangu mimi bado nitaishia kulitafsiri.
Lakini mechi 3 ni hashi sana. Maana unajua kwa nini madam unazungumzia hiyo hiyo? Mfano simuona taratibu za saizi.
Ndio.
Unaweza kuwa upo upande wa pili wa uwanja ukatokea kule kule. Kuna mwingine ile kupoteza muda anaongeza spidi kidogo afa akifika katikati ya uwanja anaanza kutoa nini? Shin guard nini, si ndivyo? Huyo mtu tunamtofautisha vipi na alilolifanya Abdi Banda? Wote si wanapoteza muda.
Wote wanapoteza muda.
Kwa hiyo huyu anayetoa na shin guard uwanjani atoa hii, anatembea dakika of course hatua 2 3 tena anatoa nyingine. Anatembea kidogo anatoa maybe sticker sio mkononi sio imekuaje.
Au akifika pale karibia kutoka anasimama.
Huyu naye tumweke kwenye kundi la kufungia michezo mitatu na faini juu.
Kama itakuwa ndo kwa staili hii, basi I think tutakuwa tunafungia wachezaji wengi sana.
Kinyume cha maadili.
Yaani kama kupoteza muda ni kinyume cha maadili, basi huku tunakoelekea, yani kila game week wachezaji lazima wafungiwe mechi tatu na kuendelea. Which kwangu
Mimi ni adhabu ambayo
Sema
haifai.
ni surprise pia.
Kwangu mimi mwenyewe
ile tukio la Banda inawezekana adhabu ikawa ni kali, lakini ni tukio la kihuni tu bwana.
Of course alilifanya lakini
Yaani sio kitu cha kawaida sana kuona
alilifanya before hapo.
tukio la namna hii nakumbuka alilifanya
Alilifanya before hapo. Ndio maana nasema kwa nini lisingekaa kwenye engo ya adhabu tu, lakini adhabu kwenye
aba
Uzuri sasa
fine.
kama onyo. Yes, kama onyo.
uzuri
Kwenye engo ya fine. Yaani sasa kumisi game 3 unaendana na mtu
yaani nyie mnachoangalia
Unajua Nsajigwa, hichi kitu tunakiongea inaonekana ni simple simple tunachokiongea, lakini hawa ambao wamiliki wa hizi timu ndio wanafahamu uchungu wa hawa wachezaji.
aliyehatarisha usalama wa mtu.
Unamlipa, unamsajili mchezaji, unamlipa mshahara, alafu unatokea tukio la namna hii anafungiwa mechi tatu.
ndio wao wanaambia sasa usifanye vitu vya ovyo.
Kwangu mimi binafsi sijui labda itakuwa ni utashi wangu, lakini ile tukio hali deserve mchezaji kufungiwa mechi tatu kwa kupoteza muda.
Na ndio maana nimesema kwa nini tusi apply hii pia kwa watu wanaofanyia mabadiliko wanachelewa, magolikipa kujidondosha dondosha.
No, no, no. Yeah.
Kwa nini pia tusiende hivyo hivyo?
Golikipa kujidondosha, yes.
Watu si wanapoteza muda.
Asa kajeje?
Na ni mara nyingi huwa inatokea.
Wewe sisi tumekubeba unajiangushaje? Yaani tumekubeba tunatumia nguvu afu jiangushe.
Sio kweli bwana.
Vyovyote the issue ni yani lazima utoke na engo ya kwamba wewe unapoteza muda. Umejiangushaje, imekuaje?
Kanuni walioinukuu wao si nimeisoma hapa jamani.
Nakumbuka ilikuwa mechi ya Yanga, ilikuwa mechi ya Yanga na Club Africain.
Kufanya sasa bwana
Ile mechi ambayo Yanga alimtoa Club Africain akaenda hatua ya makundi.
Makundi
Morrison alibebwa kwenye vile vigari akajidondosha kiwanjani.
akajidondosha.
Lakini from there sikuona Kafu akitoa adhabu kwamba huyu mchezaji no, yani kwangu
hawana kanuni kama hiyo kafu. Sasa tunatofautiana. Ni kanuni tu.
Ebeni.
kwangu binafsi
Lakini kabla Eben hapo bwana. Unajua hizi kanuni nilikuwa naziangalia hapa. Utofauti wa kanuni ya 21, yani kanuni hiyo ya 41 ibara ya 21 ambayo itumika kwa Vitalis, Soa na wengineo, na kanuni hiyo hiyo ya 41(5)(2) ambayo hii imetumika kwa Selemani. Utofauti ni kwamba hii 41(5)(2) yenyewe imeelezea kupiga, kupigana kabla, sio wakati wa mchezo na baada. Alafu hii ya 20, hii ya 41(21) yenyewe imetaja watu ambao wanaweza wakapigwa, awe mchezaji, si ball boys. Hicho tu ndio tofauti uko hapo tu.
Wote. Uko hapo.
Ndio maana nasema watu labda watu wa sheria watusaidie. Hii kanuni ambayo vile ni moja. Yaani moja inasema kupiga au kupigana, nyingine inaelezea kwa watu watakaopigwa.
Au kupigana.
Kwa sababu yeye hajasema mchezaji wa nini, lakini hii ndio imetaja.
Watakaopigwa.
mimi kwangu nachokiona kwenye maboresho labda ya hiyo kanuni, kwenye maboresho ya hiyo kanuni labda liangalie tukio ambalo litakuwa linahusisha mpira Na tukio ambalo litakuwa halihusishi mpira.
Kwa sioni utofauti wa hii kanuni yani.
Halihusishi mpira.
Sababu kumbuka likishakuwa linahusisha mpira hiyo ni foul. Likishakuwa halihusishi mpira hiyo ni misconduct. I think yawe kwa sababu unajua kitu kitakachokuwa kinasaidia ni chini ya kanuni kuwa kuna mfano wa tukio.
Misconduct.
Kiasi hata mtu akiangalia No, kwa tukio kama hii, kwa matukio, kwa sababu hili ni tukio
Sasa matukio ni mengi, huwezi wewe na kanuni yote.
Hisi kamati umeambia kamati inakaa inapitia marejeo.
kubwa. Yeah.
Sasa yani kwenye kanuni tuweke mfano matukio, matukio ni mengi sana. Hatuwezi kuweka mfano.
Hapo walipoainisha ametupa PC picha kamili kwamba of course wao maybe walifanya marejeo.
Yeah.
Umeelewa?
Lakini labda kwa mfano labda tuseme kupiga, labda ukimpiga kofi au ukimpiga ngumi, yani mifano kama hiyo. Mifano ni mingi, hatuwezi kuweka hivyo kwenye kanuni.
Yani sio no, haujanielewa. Yani kwa mfano kama tukio la Vitalis, ile tukio lilikuwa linahusisha mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ni faulu ya kawaida.
Lakini kapiga.
Kapiga.
Ila anasema kwamba yuko na mpira yani.
Yuko na mpira. Kwa hiyo kwangu
Kwa hiyo ni foul.
Kwamba adhabu yake hiyo tofauti na mtu ambaye ana mpira.
tofauti
Yani kwamba kwa kuna utofauti. Mfano hiyo misconduct ambayo nazungumzia yani utovu wa nidhamu. Mimi nimekaa tu nimekutemea mate.
hivyo.
Nimeelewa sasa. Naweza kukutemea mate wakati nakukaba na mpira huko pale pale. Kile tumetema mate.
Ni kutokana pia na mfululizo wa haya matukio yanavyotokea. Mara nyingi matukio ya namna hiyo, hizi misconducts mara nyingi zinakuwa zinahusisha mchezaji anapokuwa hana mpira. Tukio la kawaida kama kwa mfano labda ingekuwa hizi kanuni zinatumika pia paka kwenye Mapinduzi. Nakumbuka mechi ya nusu fainali ya Azam na Simba. Kuna tukio moja mtanikumbusha kama ilikuwa ni Kante. I think
Ile ilikuwa na matukio, kulikuwa na Kante, kulikuwa na Zuzu.
ya Kante alimfika Zidane Sereri.
Kwa mimi
Sasa lile huwezi ile haiwezi kuwa ni misconduct. Ile inakuwa ni faulu ya kawaida kwa sababu inakuwa imehusisha mpira.
Ni foul.
Kwa hiyo hiyo utakuwa sasa yes, ile pale sasa utakuwa unahusisha kwenye ili mwisho wa siku iwe ni rahisi kwamba sisi tunakaa inakuwa kuna contradictions labda au kuna kwa haya matukio yanakuwa ni controversial, unashindwa kuelewa
Na lile pale huwezi kufungiwa hata kwa kanuni hizi. Yaani hapa kilicholeta
Fanya
na
utata ni kutofautisha sehemu nyingine unaandika kupiga, nyingine kuelezewa na upigwa.
kanuni hiyo tu.
Yaani shida ndio iko hapa.
Wow.
Hii ingekuwa kanuni moja, utata hakuna hapa.
Ebe nie. Muda wetu sio rafiki sana. Yanga amemponza mwamuzi. Wamemponza mwamuzi mechi dhidi ya mechi ya Namungo.
Namungo na Simba.
Tudili kwanza kule kwa Namungo kwanza. Yanga amemponza mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu, lakini huyo mtu kwa mujibu wa kamati bwana ana risiti zake. Maana anakuambia hadi Desemba 2025 alifanya hivi, kwa makosa ya kujirudia rudia.
Da mkuu mwenyewe siri zake ninazo nyingi tu.
Unazo nyingi eh?
Abdalla.
Sasa Abdalla Mwenye Mkuu akashushwa daraja la uamuzi kutoka Super League sasa hiyo.
Napeleka championship.
Kashushwa hilo daraja la uamuzi kwa kuwa na matukio ya kujirudia rudia na anashindwa kutafasiri vyema sheria za football.
Wanaenda ligi ya ngapi?
Na kosa linalotajwa hapa ni kwamba mchezaji Abdul Karim Kiswanya wa Namungo alikuwa na ataki, anashambulia. Kwenye lile shambulizi alidakwa, au tuseme kwamba alivutwa hapa kwenye bega, kama tuliona ile marejeo ile video.
Yes.
Maana pale kulikuwa kuna Zimbwe Mohamed Hussein pamoja na Damaro, huyu Musa
Damaro.
Ahmed Damaro Kamara.
Damaro. Ngosha kutoka Mwanza. Sasa Ngosha kutoka Mwanza, Musa Damaro, yeye inaonekana kwamba alimvuta Abdul Karim Kiswanya. Kwa mujibu wa kamati, mwamuzi alishindwa kutafasiri hili tukio. Maana wao wanaamini kwamba mchezaji huyu alivutwa kwenye boksi na ilistahili penalti. Unakubaliana?
Penalty ile.
Ni clear penalty.
8,000%.
Kwa nini?
Si mtu kavutwa akiwa kwenye eneo la mwisho.
Lakini ile motion mbona imefanyika akiwa nje, ila wakati anadondoka ni kweli mkono alienda nao mpaka ndani.
18. Mkono ameunyoosha akiwa kabla ya box. Contact kaifanya tayari mguu upo mbele ya chaki. Si umeona?
Kwa ilistahili kwa penalti.
Ilikuwa ni penalty. Ndio maana hata watoto walalamika kuanzia Mgunda. Watu kibao tu walilalamika. Ilikuwa ni penalty for sure. Lakini hata kama tunasema labda ingekuwa nje ya box. Bad enough mwamuzi akuweka hata foul.
Yeah, of course sahihi.
Yeah. Kwa hiyo ilipeta.
Kwamba iwe advantage kwa Namungo.
Yeah.
Kwa hiyo bado inatoa picha kamili kwamba mwamuzi of course ali wrong.
Yeah.
Kwa hiyo ni fair. Lakini kwenye haya matukio ambayo tunazungumzia ya penalti, mtu kanyimwa goal, tuna relate hapo hapo offside.
Mara offside.
Turudi pia hata kwenye mechi ya Kariakoo Derby ambayo mechi namba 54 ambayo ilipigwa kule Zanzibar.
Hapo wanakuja kusema ni goli sasa hivi.
Mwamuzi
Linasaidia nini?
wakati Nasoro Mwinchui yeye kapona. Hayupo kwenye orodha ya waamuzi waliofungiwa. Mwamuzi msaidizi namba 1 Kasimu Mpanga kutoka Dar, kwa maelezo ya kamati, marejeo ya video aliyojaribu kuitizama, Selemani Mwalimu, ukiwa nukuu vizuri anakuambia nje ya tafasiri ya Kasim Mpanga kwamba Selemani Mwalimu aliotea. Wao walivyorejea lile tukio anasema hakukuwa na tukio lolote la faulo.
Ile clear goal.
Umeelewa? Kwa hiyo wala offside. Kwa hiyo lile lilistahili kuwa goal.
Yes.
Hilo pia unakubaliana.
9,000%.
F9.
Mwamuzi msaidizi mwingine Hamdani Saidi, offside ya Prince Dube, naye mwamuzi alifanya kosa.
Hii 10,000.
Kwa hizi ni mistake za waamuzi ambazo zilizotokea.
Yes.
Adhabu zimeendana na mazingira na ulitarajia hicho?
Yaani nilitarajia kwa sababu ni mechi kama zile kila mtu anazitolea macho. Kila mtu anaangalia. Yaani tunajua kwenye mpira wa Tanzania ile ndo the biggest ceremony. Yaani ndo show kubwa ambayo watu wengi wa mpira wanaangalia ni Simba na Yanga. Kwa ni mazingira kama yale kufanya makosa ambayo binafsi mimi na terms kama sio ya mwamuzi ambaye anakizi level ya kufundisha NBC kama tunavyosema moja ya ligi bora Afrika. Nadhani ni makosa ambayo takiwa tunayatolerate na kuwashusha kwenye levels nyingine kama Championship, sijui League 1, tunaendelea tena kuharibu mpira wetu kwa sababu hao wanaopata favors za aina hizo wakiwa ligi za chini wakija juu huko hawazipati. Kwa hiyo inakuwa ni timu zinapanda ambazo hazistahili. Kwa hiyo in terms of ushindani tunapandisha mabingwa ambao uwezo wao sio sahihi. Yaani kama huyo mwamuzi leo unaona anafanya vibaya kwenye ligi kubwa hivi, unaenda kumshusha kwenye ligi ambayo unatarajia hao watu wanaopita huko kesho waje hii ligi kubwa, ni unatengeneza mazingira ambayo utatengeneza ligi ambayo ina watu ambao hawastahili kuwepo hapo.
Lakini wale wamehusika kwenye ile orodha ya waamuzi ni mmoja pekee ambaye alikuwa hana beji ya FIFA ambaye ni center referee Nasoro Mwinchui.
Yes.
Lakini Hamdani Saidi ni FIFA referee, unamzungumzia mwenyewe Kasim Mpanga ni FIFA referee, wote hao.
Kasim Mpanga.
Kwa nini wana doubt na wakati pia wamekuwa ikipata call up kwenye game pia kubwa za CAF
Kwa na adapt kwa sababu nimekuwa naona makosa yale yale. Moja ya shida kubwa ya mpira wa nchi ni uamuzi. Huwezi taja shida tatu nchi, usitaje miundombinu, usitaje na referees.
kwenye football?
Itakuwa ni changamoto. Wewe mwenyewe umemuona rais wa shirikisho, rais ambaye ana mamlaka ya kusimamia mpira wa miguu nchini, anatoka nje anaongea kauli kama zile. Wewe mwenyewe unaweza ukaona yeye mwenyewe hana imani na watu ambao wamewaemploy kwenye hizo issue za referee.
Sasa kama huna imani nao na kanuni umetunga ambayo inakupa room ya kutumia waamuzi wengine nje ya Tanzania, why ulichukua mandate ya kuwateua tena hao waamuzi kupitia kamati zako za waamuzi wakati unajua kabisa wana madhaifu?
Nadhani
Na je, ile kauli hauoni maybe ilitengeneza pressure kwa waamuzi waka underperform?
sidhani kwa wameshakutana na pressures ngapi? Oh, hizo pressures sidhani kama huwezi kuwa ligi ya Tanzania.
No, yule ni mtu wa mwisho sana kwenye mamlaka ya soka. Akishatoa kauli maana yake kinachofuata.
Kaka, huwezi pressure kufanya kazi sehemu kubwa.
Sasa wewe unakuja ligi ya NBC unaogopa pressure.
Huwezi pressure. Nenda ligi ya mkoa huko.
Yaani ukafundisha huko ligi daraja la 5. Nenda kufundisha ligi za wilaya huko kama unaona kama unaogopa pressure.
Naomba turudi hapa dakika chache zinazofuata tulipe bili mamangu, sijali kabisa hapo.
Unajua brain.
Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Wewe tuambie kwa upande wako, ni kweli kuna double standard kwenye adhabu kiujumla? Maana kuna wale ndugu zetu ambao nimeona maoni yao wanasema kwamba mbona makosa yamekuwa ni mengi sana katika mechi tofauti tofauti, kwa nini